حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أما بعد، ndugu zangu katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia mimi na nyinyi kuweza kuidiriki siku hii ya leo, vile vile akatuwezesha kuweza kufika sehemu hii tukufu kwa ajili ya kuendeleza ibada tukufu ya salatul Jumaa, pamoja na jitihada zetu tulizokuwa nazo. Tufahamu ya kwamba huu sio uwezo wetu, ila hayo yote ni kutokana na kadari yake Allah tabaraka wa taala. Walikuwepo miongoni mwetu ambao walitamani sasa hivi kuweza kuwa katika sehemu hii ambayo tupo sasa hivi, walakin kutokana na kadari yake Allah tabaraka wa taala, sasa hivi wako katika vituo vya afya wakiangaliwa afya zao. Ndugu zangu katika imani, ama katika hutuba yetu ya leo tutakwenda kuliangalia swala zima la mwanadamu kuumbwa kwake na kuletwa katika mgongo huu wa ardhi. Allah amemuumba kwa lengo gani? Kwa nini Allah amemuumba mwanadamu na kumleta katika mgongo huu wa ardhi? Madhumuni yake ni nini? Allah tabaraka wa taala anatuambia, sikuwaumba majini Na wanadamu, lengo kuu ili wapate kuniabudu. Hakuna lengo jingine ila lengo kuu la kuletwa hapa duniani sisi wanadamu na majini ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wama umiru illa liyabudu Allah, hatukuamrishwa mambo mengine isipokuwa tumwabudu Allah tabaraka wa taala, isipokuwa tufanye ibada. Ni nini ibada? Ibada ni kutekeleza yale yote ambayo ametuamrisha Allah tabaraka wa taala na kukatazika na yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ametukataza. Ibada sio kuswali tu, ibada sio kufunga tu, ibada sio kutoa zaka tu, bali mfumo mzima wa maisha yako mwanadamu utambue kwamba ni ibada. Vipi unaishi na jamaa zako? Vipi unaitekeleza kazi zako? Unaitekeleza katika misingi ambayo amekuamrisha Allah tabaraka wa taala? Vipi unaishi na familia yako? Unaishi katika misingi ambayo ameamrisha Allah tabaraka wa taala? Ukiishi katika misingi ambayo ameamrisha Allah tabaraka wa taala, tambua kwamba wewe unatekeleza ibada, na hilo ndiyo lengo ambalo Allah tabaraka wa taala ametuleta katika mgongo huu wa ardhi. Na mwanadamu ambaye hatambui malengo ambayo ya kuletwa kwake katika mgongo huu wa ardhi, kwamba mwanadamu huyu ana madhara makubwa katika mgongo huu wa ardhi, kwa sababu chochote kinachomkalia mbele yake yeye anakiona ni sawa. Juzi, kwa wale ambao watu wanaingia mitandaoni, tumemsikia mtu mmoja sijui anaitwa Papa nani huko, yeye ameridhia ndoa za jinsia moja, kwamba ameridhia wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake pia kadhalika waoane. Huyu ni mwanadamu ambaye hatambui malengo yake ya kuletwa kwake katika mgongo huu wa ardhi. Mwanadamu ambaye hatambui malengo ya kuletwa kwake katika mgongo huu wa ardhi, hasara yake ni kubwa sana. Allah tabaraka wa taala anatuambia, wama umiru illa liyabudu llaha, hatukuamrisheni nyie isipokuwa mumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia katika mfumo wetu huu wa kimaisha, kuna mambo mingi sana ambayo tunayafanya hatuendi vile ambavyo anataka Allah tabaraka wa taala. Tunafanya kiumazoea, tunafanya vile ambavyo nafsi zetu zinatamani, si katika misingi ambayo anaitaka Allah tabaraka wa taala. Kwa nini ikiwa tunaheshimu kanuni na sheria za waajiri wetu, kwa nini ikiwa tunaheshimu kanuni na sheria za nchi, tunashindwaje kuziheshimu sheria na kanuni za Allah tabaraka wa taala? Allah ambaye yeye ndiyo ambaye ametuumba sisi, wala yeye hahitaji chochote kutoka kwetu sisi. Kwa nini atumuheshimu Allah tabaraka wa taala? Kwa nini atutekelezi amri zake? Wama umiru illa liyabudu Allah. Allah ametuamrisha tumwabudu yeye tu, wala tusifanye mambo ambayo hayataki. Madhara mengi sasa hivi yanajitokeza katika mgongo huu wa ardhi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Kwa sababu hawatambui umuhimu wa wao kuwepo hapa duniani. Jana Sahare hapo kijijini, mbele ya kibla cha msikiti pamefungwa kigodoro. Hata ile fursa ya mtu kwenda kuswali sunna pia inakuwa huipati. Na haya anayofanya si mtu mwingine, ni Muislamu anayefanya mambo haya mbele ya kibla cha msikiti. Sheikh, nyumba kama hiyo hapo inayofuata pana kigodoro kwenye kibla, na huyu ni Muislamu. Ndugu zangu katika imani, wapi tunakwenda ndugu zangu katika imani? Haya ndiyo maamrisho ambayo ametuamrisha Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu hatambui malengo ya kuwepo kwake hapa duniani, kwamba yeye ameona ameletwa aje yale, anye, avae, aoge tu na kutafuta pesa, kwamba watu wakati wote wako bize kutafuta pesa, wakati wote watu wako bize kuangalia mipira. Nyakati za swala zinafika, mtu amekaa kwenye banda la mpira, anakuambia subiri dakika 10 zimalizike, nitakwenda kutekeleza ibada ya swala. Je, umauti ukikufika pale utakwenda kumueleza nini Allah tabaraka wa taala? Lakini kwa sababu hatutambui malengo ya kuletwa kwetu sisi hapa duniani, na ikiwa tunatambua tunafanya jeuri. Ndugu zangu katika imani, hii dunia ni sehemu ndogo sana katika maisha yetu, sehemu ndogo sana. Na ndiyo siku zote Allah tabaraka wa taala anatutaka tumuelekee yeye ili tusende kuangamia huko tunakokwenda. Ndugu zangu katika imani, tuzinduke, tutambue malengo ya kuumbwa kwetu, kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia kwamba sikukuumbeni majini na wanadamu, lengo kuu mupate kuniabudu. Kuna watu wanaswali wanadhulumu, kuna watu wanaswali wanazini, kuna watu wanaswali wanafanya machafu chungu nzima. Ibada ni mfumo mzima wa maisha yako, mfumo mzima. Kula kwako ni ibada. Umekula halali au umekula haramu? Ukila haramu umekwenda kinyume. Kuvaa kwako ni ibada. Je, kile ulichokivaa umekichuma kwa halali ama umekichuma kwa haramu? Kutembea kwako halikadhalika pia ni ibada, kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia tusitembee katika huu mgongo wa ardhi hali ya kujiona. Maisha yetu, mfumo mzima wa maisha yetu ni ibada, na Allah tabaraka wa taala ametuwekea wazi kila kitu. Baada ya kumuumba kiumbe anayeitwa mwanadamu na kumpa neema mbalimbali ambazo anastahiki kupewa huyu kiumbe anayeitwa mwanadamu, Allah tabaraka wa taala anatuambia inna hadainahu sabila, kisha mwanadamu tukampa muongozo, program, mkataba anavyotakiwa aishi katika mfumo wake wa maisha ya dunia. Inna hadainahu sabila, mwanadamu tumempa muongozo, programu ya maisha yake ambayo anatakiwa aishi katika maisha haya ya dunia. Ukifanya hili ni kosa, ukifanya hili ni zuri, ukifanya hili utakwenda sehemu hii, na ukifanya hili utakwenda sehemu hii.
Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Imma kwa akili yake aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, ende kushoto au ende kulia, imma shakiran wa imma kafura. Tayari Allah tabaraka wa taala ametuwekea kanuni, mwongozo, na ametupa neema kubwa ya akili ya kuweza kupambanua mkataba huu. Kwa nini ikiwa tunapambanua mikataba ya waajiri wetu, kwa nini tunashindwa kupambanua mkataba wa Allah tabaraka wa taala ambao ametutaka tuishi kupitia mwongozo huo? Ndugu zangu katika imani, dunia ni sehemu ndogo sana katika maisha yetu, na haya tunayokimbilia ya maslahi ya dunia hayana faida kwetu sisi. Huwa kawaida ya mwanadamu chochote anachokipata hakitosheki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, lau kana ibn Adam, lau mwanadamu anapata jangwa la dhahabu, ikawa jangwa zima ni la dhahabu, yeye ni mali yake, basi la abtaha ilayhi thania, angalitamani apewe la pili. Hiyo ndio kawaida ya mwanadamu. Na pia akipewa la pili, pia atatamani apewe la tatu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia kwa kusema, la yamlau jawfu ibn adama illa biturab, haitosheki roho ya mwanadamu isipokuwa pale amewekwa ndani ya mwanandani, anamiminiziwa ile tani 5. Pale mwanadamu tayari ameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo tufanye malengo ambayo ametuletea Allah tabaraka wa taala. Wewe hata ulipwe mshahara milioni 2, milioni 10, milioni 20, hutosheki. Kuna wangapi ambao matajiri wana mamali na mamali, lakini pia wanajiona hawana kitu. Kuna watu wanalipwa mishahara milioni 15, 30, pia wanajiona hazitoshi. Siku moja wakati ninasikiliza taarifa habari UTV, kulitokea kitendo kimoja katika nchi ya Nigeria. Kuna daktari mmoja alikuwa na hospitali yake. Huyu ni daktari specialist, na specialist yake ilikuwa ni katika masuala ya matumbo. Huyu bwana, kulikuwa na watu wanakwenda pale kufuata matibabu. Wakati wale watu wakenda, ilikuwa anakwambia, bwana, wewe tatizo lako uliokuwa nalo sasa hivi lazima ufanyiwe operation. Ukienda kufanya operation, yule bwana kumbe biashara yake ni za kutoa figo za watu na kuuza. Lakini baadaye hili swala lilikuja likagundulikana kwamba huyu bwana anafanya tatizo hili, na wale watu baada ya kwenda kuchekiwa, kuna wengine wanaishi na figo moja, maskini hawajijui, figo tayari zimeshatolewa. Huyu bwana anafanya biashara hii ya haramu ya kuwahudumia watu, kumbe anatoa figo zao. Huyu ilikuwa anachukua mshahara, lakini bado kile anachokipata hatosheki nacho. Ndugu zangu katika imani, tuishi katika misingi ambayo ametuleta Allah tabaraka wa taala. Tusiishi katika misingi ambayo nafsi zetu zinatupelekea. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Allah tabaraka anatuambia, ya ayuha nnas, enyi watu nyinyi, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika yangu nimekuumbeni wanaume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, kisha nikakufanyieni mataifa mbalimbali na makabila tofauti, lengo na madhumuni litaarafu, ili mpate kufahamiana tu. Inna akramakum inda Allah, hakika mbora zaidi kwenu nyinyi mbele ya Allah tabaraka wa taala, atqakum, ni yule ambaye anamcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika masala yetu yote tunayofanya, tutambue kwamba hapa tumeletwa kufanya ibada, hatukuletwa kufunga vigodoro wala hatukuletwa kuweka vijamvi. Allah tabaraka wa taala atakwenda kutuuliza, nilikupeni nyinyi neema ya akili, nilikupeni nyinyi neema ya ilmu. Je, hivi vyote mlivifanyia kazi? Kisha niliwatuma wajumbe kukufikishieni, hamkupata ujumbe wangu? Tumeletwa hapa katika mgongo wa ardhi, lengo na madhumuni tumuabudu Allah tabaraka wa taala, hakuna jambo jingine. Tusiishi nafsi zetu zinavyotaka, tuishi katika mifumo ambayo anataka Allah tabaraka wa taala tuishi. Leo hii ukienda kuangalia asilimia kubwa ya wanawake hivi sasa wameingia kwenye mikopo ya riba. 90% ya watu wanaotumika kukopa mikopo hii ya riba ni kina mama, na tumeelezewa dhambi ndogo tu ya riba ni sawasawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Hilo ni dhambi ndogo tu, lakini wanadamu kwa sababu hatutambui. Halikadhalika na mwanamke hivyo hivyo, usije ukasema kwamba mwanamume ndo aliyoambiwa hivyo. Halikadhalika kinyume chake, mwanamke ukichukua mkopo wa riba ni sawasawa na umefanya kitendo kile na baba yako mzazi. Lakini kwa sababu hatutambui au tunatambua lakini tunakuwa na jeuri tu, tunaona hili ni jambo la kawaida. Siku moja Hasan Basri ilikuwa ameketi na Halifa Abdullah Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alimwambia Hasan Basri kwamba udna, Hasan Basri, hebu tuwaidhi sisi, tupe mawaidha tupate faida. Hasan Basri alisema maneno haya machache lakini yenye faida kubwa: sum min ad-dunya wa aftir ala al-maut wa idda zada li laylatin subhuha yawm al-qiyama. Sum min ad-dunya, funga dunia, jizuilie na matamanio yote ya dunia, jizuilie na vishawishi vyote vya dunia. Wa aftir ala al-maut, kisha ukishafunga hivyo utarajie kwamba futari yako ni mauti, kwamba jioni mimi nitakufa. Wa aidda zada, na andaa zawadi, lilailatin, katika usiku ambao subhuha yauma alqiyama, asubuhi yake itakuwa ni siku ya. Yani ishi katika mfumo huo kwamba mimi nalala leo hii, asubuhi hakutakucha, itakuwa ni kiyama. Hivyo ndivyo mwanadamu anavyotakiwa aishi. Leo hii tumeshawishika na vitu mbalimbali, mipira imezitoa fahamu zetu, katika nyoyo zetu tunawataja tu kina Pacome Zouzoua, sijui kina Aziz Ki, sijui kina Chama, ndivyo vitu vilivyojaa katika vifua vyetu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika hadithi al-Qudsi, lau dhakartumuni kama yadhkuru ba'dukum ba'da lasallamat alaykum malaikati bukratan wa asila, lau mungelitaja mimi kama Mnavyotajana baadhi yenu kwa baadhi, basi waangalie, watakia msamaha malaika wangu asubuhi na jioni. Fala tumilu qulubakum lihubbi dunya wa zawaluha qarib, zisikupelekeeni nyoyo zenu katika kuipenda hii dunia na kuondoka kwake ni uchache mno. Leo hii asubuhi mpaka jioni tumewataja kina Chama na kina Pacome Zouzoua mara 20, lakini tukenda kuangalia idadi ya watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu ni wachache mno. Tuishi katika misingi ambayo ametuleta Allah tabaraka taala, wala tusiishi katika misingi ambayo zinataka nafsi zetu. Kuna watu wanajiandaa hapa kwenda kula sikukuu ambayo haiwahusu. Wako hapa, wao ni Waislamu, lakini tayari wameshatengeneza budget. Tutapika nyama kilo 2, mchele kilo 3, basmati, katika sikukuu ambayo haihusu. Waislamu tuchukue tahadhari sana na siku hii. Hii siku haiwahusu, wala kule kusherehekea katika ule mwaka ambao nyinyi sio mwaka wenu. Leo hii tukiulizana hapa mwaka wa Kiislamu unageuka lini, basi utapata watu 10 20 ndio wanaojua mwaka wa Kiislamu unageuka, kwa sababu hatujielewi, hatuelewi malengo yetu sisi kuletwa hapa katika mgongo huu wa ardhi. Mwaka wa Kiislamu unageuka mfungo ngapi? Mtu hajui, yupo tu yeye anajiita Muislamu kwa sababu anaswali, lakini vipengele vya Uislamu wake havijui. Mtu akiajiriwa anajifunza kanuni na sheria za kazi zake katika ajira, kwa sababu anatarajia kwamba atalipwa pale, anataka mshahara, asende kinyume na bosi wake. Lakini tumekuwa wazito kujifunza kanuni na sheria za Allah tabaraka wataala. Waislamu wengi hatusomi, ndugu zangu katika imani, hatuuelewi Uislamu wetu. Ili uweze kuuelewa Uislamu wako ni lazima usome. Kama hujasoma huwezi kutambua Uislamu wako ukoje, wala Uislamu wako unataka nini, unatakiwa uishi katika mifumo gani. Wewe itakuwa unasukumwa sukumwa tu kama maji yanayofuata, kama taka zinazofuata maji, zile taka za baharini zile. Maji yakenda kusi nazo zinakwenda kusi, maji yakenda kaskazi nazo zinakwenda kaskazi. Kwa hiyo ndio Muislamu ambaye hana ilmu. Tusomeni japokuwa ilmu lhal, ilmu lhal, ilmu ya kuhuisha moyo, ya kutambua Uislamu wetu nini unataka. Tukishatambua ndio tutatambua kwa nini Allah tabaraka wa taala ametuumba, kwa nini Allah tabaraka wa taala ametuleta katika mgongo huu wa ardhi. Allah tabaraka wa taala anatuambia, sikukuumbeni majini na wanadamu, lengo kuu mupate kuniabudu, si vinginevyo, si vinginevyo. Mfumo mzima wa maisha yetu ni ibada, ndugu zangu katika imani. Ukikaa pale, ikiwa wewe ni msimamizi, unasimamia idara fulani, tekeleza kupitia Uislamu wako unavyotaka. Usimdhulumu mtu, usimdhulumu mtu. Ukimdhulumu mwenzako, hata kama hii ni tundu ya sindano tu, utakwenda kuulizwa katika ile dhulma ambayo umeifanya. Ndiyo maana leo hii ulimwengu huu umejaa mashaka, walimwengu wa leo wamejaa mashaka, kwa sababu hawatambui umuhimu wa kuwepo kwao hapa katika mgongo huu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa ya ibadullah, usikum wa nafsi awwala bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'alna rizqan wasi'an halalan tayyiba. Allahumma ij'alna rizqan wasi'an halalan tayyiba. Ya Rabbi, tunakuomba uwasamehe maiti wetu wote waliotangulia ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, wakiwa katika sehemu nzito, ya Rabbi wafanyie pesi. Ya Rabbi, yajalie makaburi yao kuwa bustani katika bustani za pepo, wala usiyafanye makaburi yao kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya moto ya Rabbil alamin. Ibadullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salat.